Sawa, najua kwamba unanidai na deni lako la nyuma unalonidai, lakini nitakupa baadaye. Ila baadaye utakapokuja, naomba uniletee na mzigo mwingine.
Ina maana kuanzia majuzi, juzi, jana na leo pesa ndio hii.
Hapana mpenzi wangu.
Kumbe zingine umeonga.
Hapana. Ila pesa ya majuzi, juzi na jana ndio hiyo hapo. Alichoniambia nikipeleka mzigo mwingine atanimalizia na pesa iliyobaki.
Ah, basi nijua umeonga. Maana siku hizi visichana vishi kupita pita hapa.
Acha wivu mpenzi wangu. Naanzaje kuonga mimi? Sifikiri na wala siwazi kwamba naweza nikashawishika kwa wasichana wengine zaidi yako. Nakupenda.
Nafurahi kusikia hivi na mimi ndo nazidi kukupenda.
Hivi unataka kuniambia yule ndugu zake wameshindwa kabisa kumsaidia?
Yaani hapo ulipomuona hapo ndo kapata nafuu. Kipindi unamwanza alikuwa akiona tu watu anakimbia.
Du. Kweli huu ni mtihani.
Acha wivu, tena endelea kuwa mvumilivu. Manake zimebaki siku chache tu jamaa ataondoka.
Sawa, mimi naendelea kuvumilia, lakini kumbuka maagizo yangu niliyokuagiza kwamba ikitokea siku moja tu ukakeuka maagizo yangu na mimi nikajua, Umefanya kile nilichokukataza, basi jua na mimi safari yetu ya kimapenzi inaishia hapa. Sawa?
Sawa, ila usijali mpenzi wangu, siwezi kufanya hivyo.
Au sijali jamani.
Mimi hapa mbona sielewi. Anaonekana ni msichana mdogo sana, lakini mwenye upeo wa kimaendeleo. Natoka amekuja na huyu jamaa kutoka kwa mama yake. Kadei naye simuelewi kabisa, maana amechanganyikiwa, amepagawa, chizi si chizi, yani haeleweki. Ipo jambo la kufanya. Kubwa ambacho mimi nakiona labda nikuulize swali. Unayaonaje maisha ya hapa kijijini kwetu?
Maisha ya hapa kijijini ni mazuri sana, kwa sababu hata mazao yanastawi, pesa pia upatikanaji wake umekuwa mzuri, tofauti na kule kwetu.
Wewe unatarajia kurudi lini kwenu ndugu yangu?
Kurudi kwetu tena?
Ndiyo.
Aisee, iko sikifikiri kabisa. Ila ninachofikiria mimi Bwana Kufinya ni kuvuna mazao yangu, kuyapeleka kwenda kuyauza. Baada ya hapo nifunge ndoa na Habiba na si vinginevyo.
Oh, hongera sana bwana.
Aya, asante sana.
Kumbe mna mipango mizuri hivyo.
Ndiyo.
Basi vizuri ndugu yangu. Ila mimi ninachokushauri muombe sana Mwenyezi Mungu akufanikishieni hili jambo kwa haraka. Umenielewa? Kwa sababu ndoa sio ya kutamka tamka tu mdomoni. Ndoa ni vitendo. Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Asante sana. Nashukuru sana baba.
Nadhani leo mtashangaa sana kumuona chizi anaongea maneno ya kichizi, alafu machizi wanamsikiliza chizi. Kipindi hiko kuna mtu sio chizi, lakini vitendo anavyovifanya hawezi kufanya hata chizi. Mimi nampa hongera sana kwa sababu huyu tunamuita Kidume Mgunda. Hongera sana. Hongera sana kwa kupanda mti katika shamba la Mfarume. Lakini naamini ipo siku mti huu utatumika kama adhabu kwa kosa ulilofanya. Mheshimiwa, nataka nikutume kwa kiongozi wa kata. Nenda kamwambie mipango aliyoipanga. Sisi tunamuelewa sana, ijapokuwa mjinga hawezi kuelewa.
Nini aliyekuwa anaongea maneno ya msingi kabisa.
Hali ya msingi apate wapi? Kitu ambacho kilichomfanya mpaka awe katika hali ile ni wake za watu, na bado na atamkuta mambo mengi tu yule. Sikiliza, nipeleke kwanza safari yangu.
Mimi pikipiki yangu leo kuna mtu katoka nalo, labda niite tena. Wewe Kinala, njoo mpeleke mwenyekiti.
Asante sana kwa maji Habiba.
Usijali Kufinya.
Habiba, hivi unajua kuishi na mtu hali ya kuwa sio halali yako ni makosa?
Najua
Sasa ndugu yangu, kama unalijua hilo, kwa nini wewe unakubali kuishi na mtu hali ya kuwa hajakuoa? Hatukuombei mabaya. Sasa imetokea amekufia ndani. Eh? Wewe nani atakayekusaidia?
hakuna atakayenisaidia.
Kwa hiyo uko tayari kwenda jela, sio? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Msaada wangu mimi kwako Naomba zisipite siku hizo huo umefunga naye ndoa.
Ndio. Unasema
Funga naye ndoa.
nifunge ndoa na Bashiru, Kadei nimwachie nani?
Hivi vipi wewe? Kadei si chizi yule?
Kadei sio.
Mbona mimi sielewi unamaanisha nini?
Sikia nikwambie kitu. Chaguo langu mimi sio Bashiru. Kadei ndo atakaye nioa. Na kuhusu Bashiru hana muda mchache atarudi alipotoka.
Karibu bwana.
Ah, asante ndugu yangu. Habari za hapa?
Habari za hapa nzuri. Wapi ndugu yangu, najua hili mchana huu na panga lako mkononi.
Bwana Kufinya, ni kweli kabisa jua kali. Ninaelekea zangu msituni saizi kwenda kuchanja kuni.
Ah. Sasa rafiki yangu, kwa nini usisubiri jua lipoe alafu ndio ukaendelee na shughuli zako?
Bwana Kufinya, hiyo kweli. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Huwa mara nyingi nikilisubiria jua basi nakosea idadi za kupata mzigo wangu naikusudia. Kwa hiyo nimeona niliingie ili jua nikamilishe mizigo yangu naitaka.
Wewe kwa siku unakata mizigo mingapi?
Kwa siku huwa nakata kuni mizigo 10.
Mizigo 10.
Ya.
Na mzigo unauza shilingi ngapi?
Bwana Kufinya, una maswali wewe kama askari. Ila usijali bwana, mimi bwana kwa siku huwa nauza shilingi 2000 mzigo.
Sasa ikibidi hivyo ndugu yangu, si una pesa nyingi sana benki?
Ni kweli kabisa, ila pesa siweki benki.
Unaweka wapi?
Benki yangu mimi ni Habiba, na ninamwamini kuliko hata hiyo benki unaifikiria, kwa sababu nampenda na yeye ananipenda. Kwa hiyo sina sababu tena za kuchukua pesa nikaenda kuweka sehemu nyingine wakati Habiba yupo. Yeye ndo kila kitu. Ila bwana wewe, acha mimi niende zangu, kwa sababu wewe bwana uishiwi maswali.
Pesa zangu siweki benki. Benki yangu ni Habiba. Huyu mwanamke nyoka sana.
Niulize.
Mimi sitaki kujua Yule jamaa umemtoa wapi? Ila usimfanyie hicho ulichopanga kumfanyia. Kwa nini usimuonyeshe mapenzi ya dhati kama anayokuonyesha yeye?
Sijawahi kukutusi hata siku moja, ila kwa hili nitakutusi. Na kama huna cha kuongea, ni vyema kuondoka kwako.
Mimi nimefurahi sana ndugu yangu kwa kuona kazi yako ambayo unaifanya hapa shambani. Mimi nasema wewe ni kidume mgunda na unastahili na una sifa zote za wewe kuishi hapa katika kijiji chetu. Ila naomba, na swali nataka nikuulize.
Niulize tu kaka.
Hivi ikitokea siku moja umegombana na Habiba ikapelekea nyinyi mkaachana, umenielewa? Kisheria wewe ndio utakaoondoka. Wasiwasi wangu sasa, huoni kama utakuwa umepoteza haki zako zote za kimsingi?
Bwana Kufinya, mimi nimekuelewa vizuri sana na wala sikuwa na wazo hilo. Hivi ninavyoongea naona kama vile umeniamsha kwenye usingizi mzito sana. Sasa sijajua nifanyaje. Hebu nishauri nini nifanye?
Na mimi nilijua kwa kusema wewe upo kwenye usingizi mzito. Ila ushauri wangu mimi kwako wewe, inatakiwa ufanye haraka sana, ufunge naye ndoa.
Mimi nadhani tutamaliza mzizi wa fitna.
Unajua bwana mwenyekiti, tendo anachokifanya yule binti sio kitu kizuri kabisa. Alafu kitu kinachonishangaza mimi, nimeshakuja ofisini kwako zaidi ya mara mbili, alafu wewe umelifumbia macho jambo hili, umekaa kimya tu, au lichukulii maamuzi yoyote. Kwa sababu gani? Sasa mimi nikwambie bwana, endapo litatokea jambo lolote baya kwa watu wale, wewe kama mwenyekiti wa kijiji unahusika na hilo.
Kijana akili zake hazina akili kabisa. Mimi nawezaje kuingilia mapenzi ya watu?
Sasa mume wangu,
Lake yule kijana kitu gani? Au ameongea baya lipi pale ikiwa kama mwenyekiti?
Sikiliza, kama hauna kazi nayo ya kufanya, chukua mapapai yako nenda huko ndani.
Naona mambo sio mabaya. Minyanya imependeza na inaonekana kabisa imekubali.
Ni kweli kabisa. Sababu kama kweli Mwenyezi Mungu atakuwa ameikuza kivile nilivyokusudia, basi na imani kile nilichokipanga katika maisha yangu naweza nikafanikisha.
Haya bwana, tuseme inshallah. Oh, Habiba. Karibu.
Umekosa mtu kula naye miogo yako mpaka mume wangu mimi? Kumbe mambo yanasemekana ni ya kweli eh?
Mambo gani?
Kwa wewe ni kiruka njia.
Mimi Habiba. Mimi mbona sipo hivyo? Halafu hapa hakuna kibaya chochote tulichofanya zaidi ya kula miogo. Kuna kitu chochote tulichofanya hapa zaidi ya kula miogo?
Hakuna zaidi ya kula miogo.
Kelele. Kwa hiyo mimi sikupikii au mimi sijui kupika? Moza, ninakuheshimu. Ninakuheshimu. Naomba tuheshimiane. Haujui nimemtoa wapi huyu?
Habari yako Masha?
Salama.
Ehe, vipi kakako yupo nyumbani?
Kaka yupo, ila kama unaenda huko ni heri muwai, maana ukichelewa unaweza usimkute. Mama mtu wenyewe hata tuli nyumbani.
Haya.
Haya.
Habiba, najua umekasirika sana kitendo cha mimi kuwa karibu na Moza leo asubuhi, lakini siwezi kufanya kitu chochote mimi na Moza, alikuwa tayari umeshanipenda. Na kuhakikishia siwezi na sitoweza kufanya chochote na Moza, kwa maana nimeshapendwa na mtu mwingine. Mimi ninachokwambia Habiba,
Una uhakika unachokwambia?
ndio na uhakika. Habiba mpenzi wangu, najua ulikonitoa, siwezi na sitoweza kukusaliti kamwe. Vya kweli unayonipa, naomba unipende kama ninavyokupenda. Ikijitokeza tena hali kama ile, usiniseme, niulize kwanza, maana unapokasirika na kunichukia, kiukweli moyo wangu unauma.
Nashukuru kwa kukukuta. Ila kikubwa ambacho kimenileta, nahitaji kujua jambo kuhusu kaka yako.
Kuhusu kaka yangu?
Ndiyo. Unajua toka kaka yako amepata ajali ya bodaboda sasa yapata miezi 6. Alafu nikikumbuka vizuri maneno ya dokta, alisema kama hatoshiriki kwenye kazi ngumu, hatokaa juani, basi ndani ya miezi 7 atakuwa amepona kabisa na anaweza kurudi kwenye kazi yake ya bodaboda na hata kilimo pia.
Ni kweli kabisa unavyonena.
Lakini sasa kitu ambacho mimi kinachonipa mashaka, badala ya kupata nafuu, Kadei amebadilika. Tena Kadei amekuwa sio yule tulozoea sisi tunamuita Shololo. Sasa hivi Kadei amekuwa chizi.
Kaka, hata mimi sipati majibu kabisa ninapomwona kakangu akiwa katika hali hiyo. Lakini kuna kitu ambacho kinanichanganya zaidi.
Kipi hicho?
Kuna siku nilimwona chumbani kwake akiwa anafua. Alafu siku za Jumapili Huwa anatoka saa 11 alfajiri na kurudi saa 8 usiku, tena akiwa amevaa vizuri kabisa. Sasa hapo nashindwa kuelewa kakaangu yupo katika nafasi gani?
Oh. Hapo sawa, nimekuelewa. Je, baba yako analijua hili?
Baba analijua, na kila nikijaribu kuongea naye kuhusu hali ya kaka anajibu wanakijiji wanamrogea mwanaye.
Basi sawa. Naomba atakapokuja usimwambie kama mimi nilifika. Lakini nakuahidi kesho nitakuja. Nahitaji nikae naye chini tujadiliane, tujue jinsi gani ya kumsaidia Kadei.
Sawa, karibu tena kaka.
Haya.
Haya.
Bashiru, kumbe nyinyi kila Jumapili waga mnatokaga au sio?
Kwa nini?
Unajua Jumapili iliyopita nilikuwa nina shauri kule Mlima wa Ng'ombe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuni. Lakini nilikuona bwana na bibi mumepita pale munashuka spidi, tena mkiwa mumependeza sana.
Bwana Kufinya, ni kweli, ila anayetoka ni yule ni Habiba. Mimi nilikuwa msindikizaji tu.
Alikwambia anakwenda wapi?
Huwa kila Jumapili waga anakwenda kumsalimia mama yake.
Je, vipi wewe ulishawahi kwenda kumuona mkweo?
Hapana.
Kwa nini?
Habiba ameniambia kwa mila na desturi za kwao siruhusiwi kutembelea ukweni pasipo kukamilisha taratibu za uchumba. Kwa tafsiri nyingine ameniambia hayo ni matusi.
Huyu binti ana akili eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Hii nafasi uliyoipata naomba uitumie vyema. Na kuhakikishia ukishindwa kuitumia vizuri wewe, basi utatumiwa wewe.
Mkarimu sana na una moyo wa huruma. Umewezaje kumsaidia chizi hali ya kuwa si ndugu yako? Sasa endapo mimi kama nitapatwa na tatizo litapelekea kwamba nguvu sina, ukarimu wake unakuwaje?
Oh, hilo tu. Kila shetani na mbuyu wake.
Ndugu yangu bwana, kwanza nitangulize samahani sana kwa kukuchelewesha. Pia nataka kujua vipi ndoa umepanga iwe lini?
Bwana Kufinya, mimi ndoa nimeipanga iwe mwezi wa 7.
Kwa nini mumepanga mwezi wa 7?
Sio kwamba tumepanga mwezi wa 7, ila mimi ndo nimeipangilia iwe mwezi wa 7.
Kwa nataka kuniambia Habiba alijui?
Sijakaa naye chini nikamweleza hili. Isipokuwa mimi kama mimi ndo niliamua nimpange hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa nakuomba kitu kimoja. Nenda kakae naye Habiba chini, mulizungumze. Jibu ambalo mtakalo kuwa mumelipata naomba unifikishie.
Sawa bwana Kufinya.
Oh, Masha.
Oh, Kakufinya. Karibu.
Naona angua vikoga. Nataka kuungia mchuzi.
Karibu Kakufinya.
Haya, nadhani leo mzee nimemkuta.
Kwa kweli umemkosa. Kwa sababu katoka alfajiri.
Basi tuliache hilo. Kikubwa kilichonileta hapa ni mimi kuzungumza na wewe.
Ndio.
Maana yake jana nilivyotoka hapa mzee nilikutana naye.
Ah, basi acha nikuchukulie kigoda.
Ah, mimi sikai bwana. Kwa sababu jana wakati naondoka nimekutana naye mzee. Na nilijaribu kuzungumza naye tu, na majibu ambayo amenipa, ameniambia anatarajia kumpeleka Kadei kwa mganga mwezi wa 7. Sasa hii hapo ndio mimi sijapaelewa. Na ndio maana nataka nikuulize wewe, je, unafahamu nini kuhusiana na mwezi wa 7?
Hapana, kwa kweli mimi sifahamu chochote. Labda ninachofikiria mimi, kwa kuwa mwezi wa 7 utakuwa mwezi wa mavuno, atakuwa ameshavuna mazao yake na ana pesa ya kutosha kumtibia kaka. Hiko ndo ninachofikiria mimi, lakini vinginevyo sina uhakika.
Eti eh? Basi sawa, nisikuchoshe. Wewe kaendelee kuangua vikogo.
Habiba, inatakiwa tufikie kipindi tufuate ushauri wa watu wanaotushauri.
Unamaanisha nini?
Kama tutaendelea hivi bila ya kupanga mipango yetu, hatutatimiza malengo. Itafikia kipindi litakuja kutupata tatizo, alafu tushindwe jinsi ya kulitatua.
Niweke wazi,